Uhali gani? Jina langu naitwa Obi McDavid. Asante sana kwa wewe ambaye umekwisha ku like, ku comment, ku subscribe na kushare pia kupitia YouTube channel yetu tunafahamika kama Cheni TV. Habari ya asubuhi, karibu sana kwenye Cheni TV magazeti leo. Na mkononi mwangu naanza na gazeti la Mwananchi lenye kichwa kinachosema Sumaye atoboa siri ya Waitara kutimkia CCM. Lakini pia kuna habari hapo kurasa mbele imeandikwa Mufti atoa wasia kifo cha Shehe Fereji Mwanza. Katika habari picha hapa naona ndege ya Dreamline yenye kichwa kimechoandikwa Dreamline Mwanza kwa mara ya kwanza Mwanza. Lakini ukurasa wa tatu wa gazeti hili hapa la Mwananchi wao wameandika Kinondoni na fumbo la uteuzi wa ma-RC. Katika michezo gazeti la Mwananchi kuna habari hapa imeandikwa Yanga inakosea hapa kimataifa. Lakini pia kuna kichwa cha habari ambacho kimeandikwa Dida Manula waipa kiwewe Simba pamoja na Uturuki. Mkononi mwangu nikiachana na gazeti la Mwananchi nina gazeti la Nipashe, wao wameandika Pinda afunguka mabadiliko CCM, hatua ya moyoni utumbuaji, operations zinaendelea, na habari hii hapa inaendelea ukurasa wa pili. Lakini pia katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele kuna kichwa cha habari ambacho kimeandikwa mjamzito alivyouawa na mamba. Lakini pia kuna habari hapa Waziri Lugola awa mbogo ubakaji mauaji. Na katika upande wa michezo wao gazeti la Nipashe kuna kichwa habari hapa wanaandika Waarabu kumsaidia Mbelgiji dosari Simba. Tukiachana na gazeti hili hapa la Nipashe, mkononi mwangu nina gazeti la Mtanzania Daima lenye kichwa kilichoandikwa mnyukano CCM asilia na wahamiaji. Wao wameandika ujio wa wanachama wapya wanaotoka upinzani waleta hofu mpya. Lakini pia Waziri Lugolwa awekwa njia panda. Kuna kichwa cha habari hapa kimeandikwa Waziri Lugolwa awekwa njia panda. Lakini pia kwenye kichwa cha habari kingine hapa kwenye habari picha ameandika Mbowe sinunuliki. Tukiachana ukurasa mbele ukurasa nyuma, Tanzania Daima upande wa michezo wao wameandika Yanga ndio basi tena. Lakini pia kuna kichwa cha habari kimeandikwa Simba full tambo Uturuki. Lakini pia kuna kichwa cha habari kimeandikwa hapa Azam FC hiyo Uganda. Dozi ya Fuji ya Liverpool ya mchefua Mourinho. Nikiachana gazeti hili hapa mkononi mwangu pia na gazeti la Mtanzania. Wao wanaandika Sumaye tunapitia wakati mgumu, asema chaguzi ndogo zinagharimu fedha nyingi za maendeleo. Waziri Lugola atangaza kufuta makanisa na misikiti. Kuna habari nyingine pia ukurasa mbele gazeti la Mtanzania wameandika mwalimu mkuu adaiwa kuzalisha wanafunzi watatu. Bana, hii hatari sana. Jipatie gazeti lako la Mtanzania uweze kupitia habari hii hapa. Lakini katika michezo Mtanzania wao wanaandika kiulaya zaidi yazidi kumkosa kocha Simba. Tukiachana gazeti hili hapa la Mtanzania, mkononi mwangu nina gazeti la Tanzanite ambao wao wameandika wananchi wataka JPM atawale miaka 40. Mwanza Kilimanjaro wapagawa na Boeing 787 Dreamliner. Lakini pia katika gazeti la Tanzanite kuna kichwa cha habari ambacho kimeandikwa Lowassa Profesa Safari kutoswa Chadema. Na hii hapa ni Cheni TV, asante sana kwa kwamba umekwisha like, comment, subscribe na kushare. Na haya ni magazeti asubuhi ya leo. Lakini pia katika gazeti la Tanzanite michezo wameandika zaidi arudi Azam baada ya kuchemsha Sauzi. Lakini pia kuna habari hapa Kilimanjaro Queens watua Dodoma. Arsenal ya ilaza PSG 5-1 nchini Singapore. Gazeti la Uhuru michezo wao wanaandika Simba mabingwa Morocco kuvaana. Lakini pia Kinda Azam FC achemka Sauzi. Kilimanjaro Queens ya wasili Dar es Salaam. Lakini Jamvi la Habari hapa na gazeti pia jingine Jamvi la Habari wanaandika Muleba yaunganishwa rasmi umeme gridi ya taifa. Maendeleo haya na vyama. Hapa naona picha ya Mheshimiwa Rais, lakini pia naona picha ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Pia kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo na mbunge wa Kigoma Zitto Kabwe wanaandika hapa Zitto Kabwe ampigia saluti JPM mapinduzi ya michikichi Kigoma. Lakini serikali yabariki kilimo cha kisasa kukomesha uhaba wa mafuta, zaidi ya bilioni 500 kuokolewa, maelfu ya ajira kupatikana. Lakini pia kuna kichwa cha habari hapa kwenye gazeti la Jamvi la Habari, Jerry Muro Kafulila Jokate na Hapi gumzo kila kona. Rais Magufuli apongezwa kwa kufanya uteuzi wa viwango, walioteuliwa waaswa kupiga kazi kuendana na kasi ya rais. Basi haya ndio magazeti ya asubuhi ya leo ambayo yametufikia hapa mezani Cheni TV. Asante sana kwa kwamba umekwisha kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Mimi naitwa Bibaki David. Endelea kutufuatilia kupitia vipindi vingine. Tuna kipindi cha sherehe leo, lakini usisahau kufuatilia kipindi cha The Trends kitakachokujia saa 7:30 mchana wa leo. Asante sana.